Kuna wakati ulioamriwa wa mahusiano kuwa sehemu ya maisha yako. Kabla ya hapo, ashiki zitakuja, utazisikia, utazidhibiti katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Zina kazi nyingi zile hormones. Sijui kama tuna Kiswahili cha hormone. Hatuna Kiswahili cha hormone, eh? Tuite ile homoni. Inawezekana kipo hatujakijua. Kama juice. Unajua juice kwa Kiswahili? Sharubati. Unaweza ukajikwaa ulimi. Sharubati ndio juice. Unajua blue kwa Kiswahili? Samawati. Samawati. Password nywila. Ndio Kiswahili cha password, nywila. Kwa ninaamini hormone, inawezekana kuna neno la Kiswahili sema hatujajua. Lakini homoni hizi ni kemikali za ndani ya mwili zinazosaidia mabadiliko mazuri ndani ya mwili. Vivyo hivyo zinaachiliwa kwenye mwili wako ili kukutoa kwenye utoto kukupeleka kwenye utu uzima, kukutoa kwenye usichana kukupeleka kwenye umama, kukutoa kwenye uvulana kukupeleka kwenye ubaba. Ili uje kuwa baba, ili uje kuwa mama, mwili wako lazima ugeuzwe sasa. Watoto wa miaka 4 5, wa kiume na wa kike, wote vifua vyao viko sawa. Lakini ukishaanza kufika miaka 12, unaanza kuona msichana anaanza kupata maziwa, alafu mvulana hapati. Si kwamba hatuna, tunayo, ila hayakuendelezwa. Eti wavulana maziwa hamna? Si tunayo hata sisi, ila tu yalidumazwa. Homoni zetu zilinyamazisha ukuaji wa maziwa yetu, lakini uliwezesha ukuaji wa maziwa ya wasichana. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, kwa hiyo you just need some more understanding ili uwe na peace. Kwa sisi wa vijana wa zamani ndio tulihangaika kidogo na mahusiano au na urafiki kwa sababu ya misingi tuliolelewa nayo kwamba hakuna urafiki kati ya msichana na mvulana. Upo urafiki mzuri na msafi wa watu wa jinsia mbili tofauti. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nichukue dakika kidogo nikupitishe haraka haraka kwenye aina nne za upendo. Na unakumbuka wakati mama mchungaji dada Debora anaongea kuhusu urafiki uliokuwepo kati ya yeye na kaka Ado, alikuwa anatumia upendo ule wa kawaida, sio ule mwingine. Aha. Kwa hiyo hapo naanza kuona kuna changamoto ya uelewa wa aina za upendo, na ni kwa sababu ya umaskini wa msamiati wa Kiswahili. Katika Kiswahili mtu akisema nakupenda, inabidi utafute kuelewa una maana gani unaposema unanipenda, kwa sababu Kiswahili hakina maelezo ya aina za upendo. Anayependa paka na anayependa Sprite na anayekupenda wewe hana msamiati mwingine wapenda isipokuwa penda. Angalau wazungu wana I love and I like, lakini Waswahili hatuna. Wayahudi sasa wanazo nne. Kuna agape ambao ni upendo wa kimungu, kuna storge ambao ni upendo wa kifamilia au wa kindugu, upendo wa damu. Alafu kuna phileo ambao ni upendo wa kirafiki. Alafu kuna eros ambao ni upendo wa kimahaba wa mume na mke, upendo wenye tamaa. Apewe sifa Yesu. Sasa niseme wazi kwamba kwa session hii ya kwanza, kwa darasa hili la kwanza la kimahusiano, hatutaweza kwenda mbali sana kwa sababu ya muda. Kimkakati ilikuwa changamoto kidogo kupata siku ya kuendesha darasa hili. Sasa ni karibu na saa 1 jioni. Nikisema niende kwa detailed kuna mahali hatutafika. Kwa hiyo mniruhusu hii niiruke kwa sababu ina mistari yake na ina mifano yake ya kibiblia ambayo ningependa sana iwe msingi kwako, isikuchanganye. Uweze kuongeza ufahamu wako juu ya msamiati penda na uweze kujua mpango wa Mungu wa kupenda, wa love. What is love? Usishtuke mtu akikwambia I love you, kwa sababu utakuwa stable na uelewa mzuri. Kwa hiyo kuna upendo wa kimungu na wa kindugu, ule wa kwanza na wa pili. Penda hizo mbili ni unconditional, hazina masharti. Ndugu yako ni ndugu yako, wala hukumchagua. Tutakapokutana tena kwenye darasa jingine, nitafafanua na nitakupa na mistari na nitakupa na mifano ya kibiblia. Lakini penda hizo za chini, phileo na eros, hizo penda mbili hizo zina sababu. I love you because you choose friends, unachagua marafiki. Na leo nilikuwa nafundisha kwenye kanisa moja huko asubuhi, kwa hiyo niliwaambia hata Mungu ana marafiki. Usifikiri penda phileo Mungu hana, na usifikiri Mungu hana penda eros ya kimahaba, na yenyewe pia anayo. Ndio maana tunaambiwa enyi waume wapendeni wake zenu kama Yesu. Aha. Hiyo sio agape. Pende ya mume na mke sio agape. Wapendeni wake zenu, hiyo sio penda ile ya kirafiki. Kama Yesu anavyolipenda kanisa lake, bibi harusi wake. Kwa hiyo Yesu ana upendo kabisa wa kimahaba na mke wake, anaitwa kanisa. Tawafundisha siku nyingine. Lakini kabla hujafika kwenye eros, kabla hujafika kwenye the romantic kind of love, kuna friendship ambayo ndio tofali la msingi linaloleteleza eros au upendo wenye tamaa. Lakini Mungu pia ana marafiki. Biblia inasema Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Daudi alikuwa rafiki wa Mungu. Hivi mnajua kosa alilofanya Daudi lilikuwa kubwa kuliko kosa alilofanya Sauli? Angalau Sauli alienda vitani, Daudi alitega kwenda vitani. Kilichomfukuzisha kazi Sauli, alikuwa anataka kutoa sadaka. Jamani, kutoa sadaka wazo zuri kabisa. Lakini Sauli alifukuzwa kazi kwa sababu alitaka kutoa sadaka kwa Bwana, kumpigania kwenye vita. Linganisha na la Daudi. Hakwenda vitani, kamtamani mke wa jirani, kamvuta ndani, kamlala, kamjaza mimba, kamuua na mumewe, na bado hakufukuzwa kazi. Akapewa na kazi ya kuandika Zaburi. Nitakufundisha siku nyingine kwa nini hiyo pia ilitokea, nitakufundisha siku nyingine. Lakini Mungu ana marafiki. Daudi ni rafiki wa Mungu. Yesu anasema msishangae mimi nimewaruhusu wanafunzi wangu kuvunja masuke siku ya Sabato. Hamjasoma habari za Daudi? Yeye na rafiki zake wametoka vitani, hawajaoga, wakaingia hekaluni, wakala mikate mitakatifu ambayo ungekula wewe ungepigwa radi. Lakini Daudi kala na Mungu hakumfanya lolote. Daudi alifungua pazia akaingia patakatifu pa patakatifu kwenda kuchukua mikate. Ungefungua wewe hiyo pazia ungepigwa radi pale pale mlangoni. Lakini Daudi akatoka na mikate, akawagawia askari wake, akawaambia don't try this, lakini msirudie wala msithubutu nyie kuingia huku, hutatoka, utatoka maiti. Mimi ni rafiki wa Mungu. Kwa Mungu ana marafiki. Haya, tuiache hiyo. Sasa nataka nikukimbize tu haraka kwenye kipengele cha stages. Andika stages of friendship, ngazi za upendo wa kirafiki ambao unaleteleza mapenzi na Na hatimaye ndoa. Tutakapokutana tena tutaendelea kutoka hapo. Hili ni darasa la kwanza, ni season 1. Amen. Tutaipanga season 2 vizuri, yamkini itakuwa na chakula cha mchana ili tuwe na muda mrefu, sio huu wa jioni wa kukimbizana. Iwe kama kitu full day. Amen. Yeah. Tujifunze, tuulize na maswali. Ninaamini umeandaa maswali mawili matatu, lakini tutayachukua kwa ufupi. Stage ya kwanza ya urafiki inaitwa peer friends. Marafiki wa mbali. Lakini ni marafiki ila ni wa mbali. Neno peer ni neno la Kiingereza ambalo maana yake ni wale ambao mnahusiana kwenye, yani kuna kitu mna share, labda shule moja, labda kanisa moja, labda mtaa mmoja, lakini si ajabu hata humjui jina la pili. Si ajabu hata humjui jina la kwanza huyo mtu. Ni kama Debora alivyomuona Ado. Alisema huyu mtu kama namfahamu. Kumbe wamesoma wote O level. Huyu ndio anaitwa peer. Mkikutana naye barabarani, miguu inaweza ikashindwa kumpita, ingawa humjui jina. Ukasema lakini nakufahamu, wewe ni kama nakufahamu. Nimekufahamia wapi? Atakutajia kitu ambacho kiliwasababisha mkawa pamoja eneo moja. Kanisani, shuleni, mtaani, kazini, mliwahi kufanya kazi miaka kadhaa sehemu moja. Sasa ile kuwa pamoja sehemu moja imekufanya pia na yeye, PEER. Lakini kwa mfano, siku moja nimekutana na mtu ambaye tulisoma naye. Na tulisoma naye, lakini kilichotukutanisha huko tulikosoma ni mpira. Yaani yeye yuko shule nyingine na mimi shule nyingine, lakini tulikuwa kwenye kambi za pamoja za UMISETA. Tumekutana mkoa mwingine, akamwambia mama, mama subiri kidogo msalimie rafiki yangu. Alitumia neno rafiki, lakini kusema kweli hata jina hanijui. Ila sura tunafahamiana, maana tuliwahi kuwa kambi moja ya michezo ya shule za sekondari. Hao wanaitwa peer friends. Ni marafiki lakini ni wa mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wale watu ambao kila siku wanaonana kwenye mkutano wa Yesu, Luka 6:14-17. Tunakutana nao au kushirikiana nao mambo ya kawaida ya kila siku. Lakini si kwamba hata mmewahi kukaa dakika 10 kuongea labda. Wanaitwa peer friends. Ni marafiki wa mbali. Mfano ni mfano wa Yesu na makutano, au mfano wa Yesu na umati, Luka 6:14-17. Kwa ninaweza nikawaweka kwenye hilo duara la nje. Tuseme wote umati. Alafu kuna hatua ya pili au aina ya pili ya marafiki, hapo tunazidi kupanda ngazi, wanaitwa casual friends. Casual friends, hawa ni marafiki wa kawaida. Ni marafiki wa kawaida. Kawaida maana yake you can at least talk, mnaweza angalau kuongea na unamjua jina hata moja basi, hata kama sio yote mawili. Na labda unajua anapenda tamthilia kama wewe, anapenda mpira kama wewe, anapenda wanyama kama wewe, anapenda mziki kama wewe, anapenda maua kama wewe. Yaani kuna kitu fulani common mna share. Hawa ndio wale ambao tukiwaweka kambi, kama ni kambi za vijana, siku ya kwanza, siku ya pili, watoto 300. Mkiwaambia aya twendeni tukafanya usafi kule, wanaenda wote 300. Lakini baada ya siku 3 tu unakuta makundi yameshatengenezeka. Yaani zile siku 3 tu zinatosha kwa group. Na wao wenyewe wanajigroup tu labda kutokana na vitu they are interested with, vitu ambavyo amegundua huyu anafanana na mimi kwa namna moja au nyingine. Ukiwaambia haya twendeni kufanya usafi au watu 300, utaona sasa wanaenda kimakundi. Wameshakaa makundi makundi. Hao wanaitwa marafiki wa kawaida. Ni mfano wa Yesu na wale wanafunzi 70. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza, koma 17 hadi 20. Wakarudi wawili wawili kutoka vijijini ambako Yesu aliwatuma. Kwa hiyo kuna groupings, kuna makundi yanaanza kutengenezeka kutokana na common interests, kutokana na vitu wanavipenda kwa pamoja.
Tayari wanaanza kuwa company. Hilo ni grupu la ndani kidogo la wanafunzi 70. Alafu kuna kundi la tatu au ngazi ya tatu ya kimahusiano, ngazi ya close friends. Wale marafiki wa kawaida, unaanza kuona kuna wanaokuwa karibu zaidi, karibu zaidi, wanaanza kuambatana zaidi. Andika Luka hiyo hiyo 6:14-16, utaona Yesu anawachukua 12 kutoka katika wanafunzi umati waliotoka Tiro, Sidoni, Masedonia, Judea, Samaria, na wamekuja kumsikiliza na kufundishwa na kuponywa magonjwa yao. Kati ya hao wengi walioambatana na Yesu, 12 walibaguliwa wakawa kama vile kamati kuu. Hao ningewaita close friends to Jesus, ni marafiki wa karibu kwa Yesu. Duara zimeongezeka, lakini unaona zinazidi kuwa ndogo kuelekea katikati. Halafu hatua ya nne au stage ya nne ya kimahusiano, kati ya wale walioanza kuwa marafiki wa karibu, unaanza kupata marafiki wa karibu sana, very close friends. Hawa sio wengi, Yesu alikuwa nao watatu tu, best friends. Luka sura ya 8:50-51, akawachukua hao watatu tu kwenda nao mlimani. Hata walipoenda kumfufua binti Yairo, Yesu akamwambia baba mwenye msiba, watoe waombolezaji wote nje, maana kwanza mimi siwajui, wewe ndio unawajua. Ni marafiki zako, ni ndugu zako, ni majirani zako, wewe unawajua, watoe nje wote. Fikiria aliyefiwa anavyowaomba majirani watoke nje. Wamekuja kukutia moyo, wamekuja kukuhani, lakini akajikaza akasema, jamani, mheshimiwa eti anasema eti mtupishe kidogo. Kwa hiyo watu wakatoka nje. Walipotoka nje wote wakabaki wanafunzi 12 wa Yesu. Yesu akasema hawa na wamudu mimi. Akasema kama wewe sio Petro, kama wewe sio Yakobo, kama wewe sio Mgisa Yohana, na wewe out. Andrea akauliza, Bwana, na mimi? Yesu akamuuliza, we ni Petro? Majina hujayasikia Andrea? Tumeenda ngazi ingine eti. Usiwe na mabest friend wanaozidi watatu. Biblia ndio benchmark. Mabest kabisa, mabest toka ntoke, wanaokujua ndani nje ni watatu tu. Wakati Yesu anaomba paka machozi ya damu, paka jasho la damu, walioona hiyo dhiki ni Petro, Yakobo na Yohana. Andrea kuona, Filipo akuona, Bartolomeo akuona, ingawa mlimani alikuwepo. Walitoka walikotoka wakafika Getsemani. Yesu akawaambia, kaeni hapa muombe, msije mkaingia majaribuni. Akawachukua Petro, Yakobo na Yohana, akaenda nao hatua za mbele, akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Hiyo sentensi Andrea hajawahi kusikia, wala Filipo. Ni mimi, Yakobo na Petro, Yakobo na Yohana tu